Chotoka Tundu Lissu, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, chama ambacho mimi mwenyewe nimepata kufundishwa na kulelewa, hali yake ni mbaya sana. Ukiangalia Chadema amani, Chadema kuna amani kabisa. Ndani ya Chadema kuna kitu inaitwa Red Brigade nyekundu. Ndugu zangu nyinyi msiojua na watu ambao mko ni mashabiki lakini wa nje ya chama, Red Brigade nyekundu, hili ni jeshi la chama. Jeshi la chama wanasema linalinda mali na viongozi wa chama. Hili ni jeshi la hatari, ni jeshi ambalo kwa kweli limetukong'ota, ni jeshi ambalo limekuwa likituchapa, wamekuwa wakitupiga, na hili jeshi limekuwa likilinda maslahi ya Freeman Aikaeli Mbowe na Tundu Lissu. Hili jeshi wazo la kuanzishwa alilitoa Tundu Lissu ili watu wengine wanaokwenda kinyume waweze kuwa wanapigwa, waweze kuwa wanaadhibiwa, na tumeshuhudia watu wakichapwa viboko kupitia ili jeshi la Red Brigade nyekundu. Kwa kweli ni hatari, watu wameteseka sana na uonevu, na ulikuwa uwezi kuhoji matumizi ya fedha, uwezi kuhoji hata ukomo wa mwenyekiti, na ukiingia katika hilo basi wewe Red Brigade ni ya kwako. Kwa hiyo unaweza ukaona imekuwa likitumia nguvu, na ili jeshi limekuwa lina nguvu sana katika chama kushinda hata watu wa sera. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa Tundu Lissu ni mtu mbaya. Tundu Lissu yeye ndiyo alianzisha hii Red Brigade, na hii hapa ni katiba ya Chadema toleo la 2004, inaitwa katiba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, katiba, kanuni, maadili na itifaki ya mwaka 2004. Ikumbuke Tundu Lissu hapa alikuwa bado hayupo Chadema. Sasa hii katiba ya pili, hii ni toleo la 2006. Ukiangalia utakuta Tundu Lissu alikuwa amekwisha fika, na hapa katika kanuni na uendeshaji wa kazi za chama utangulizi B unaikuta inasema Red Brigade nyekundu ni chombo cha ulinzi na usalama, kinalinda mali na maslahi ya viongozi, na unaona kabisa kinalinda mali na maslahi ya viongozi. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa Tundu Lissu anatoka katika chama cha kidikteta, anatoka katika chama ambacho hakuna demokrasia, na ameanzisha hili jeshi na limekuwa ni mwiba sana kwa viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Chadema anakotoka Tundu Lissu, kama nilivyokwisha sema, hakuna demokrasia. Na iweje yeye akimbilie kuwasema viongozi wakubwa, anamsema rais? Kwa nini asianze kumzungumzia Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye yeye ana zaidi ya miaka 20 sasa ofisini? Lakini Lissu anajifanya haya yote hayajui. Yeye mwenyewe amemuona Mheshimiwa Mbowe yuko ofisini zaidi ya miaka 20, na ukimgusa tu umepata matatizo, na utakuwa umepata matatizo makubwa kutokana na swala la kuweza kumgusa, na hauwezi kupona wala hautapishana na Red Brigade, watakufuata na utapigwa tu. Jamani, ndani ya Chama cha Demokrasia kuna kitengo kingine kinaitwa kitengo cha ujasusi ambacho pia nacho kilianzishwa na Tundu Antipas Lissu. Hiki kitengo ni balaa. Mtakumbuka hiki kitengo Lissu alipendekeza na viongozi waweke pale ambao wataweza wakamsaidia. Bwana Lwakatare ndo alikuwepo chini yake wakati huo. Ilikuwa ni kitengo kilikuwa kinafanya kazi ya kuhakikisha kwamba kinashughulika na watu wote wanaoweza kuwa kinyume na viongozi. Kuna mheshimiwa mmoja ambaye alikuwa ni mbunge wa Tarime kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mheshimiwa Chacha Wangwe. Huyu bwana alikuwa anataka kugombea uwenyekiti wa chama taifa, lakini alipata matatizo makubwa, ulitokea mzozo mkubwa, ulitokea ugomvi mkubwa sana. Lakini Chacha Wangwe yeye hakuogopa, kwani alisema anatafuta demokrasia na ni lazima aingize jina ili kuweza kumng'oa Freeman Mbowe. Ndipo hiki kitengo cha ujasusi ambacho kilianzishwa na Tundu Lissu, ambacho mwanzilishi wake alikuwa ni Tundu Lissu, wote mnajua na nini kilikuja kutokea. Na kama kawaida Chacha alikufa, lakini dereva wake kama dereva wa Lissu hakuchubuka hata kidole katika lile tukio la ajali iliyowahi kutokea. Hii yote ilikuwa ni kazi ya ile intelijensia ya kile kitengo alichokianzisha Tundu Lissu, kitengo cha ujasusi. Lissu ameongea uongo.
Kwa kuzunguka kwa kusema eti Rais Magufuli asikilizi ushauri. Jamani, huyu ni muuni kama wauni wengine. Unaweza ukaona Mheshimiwa Mzee Makamba aliwahi kusema Rais Daktari John Pombe Magufuli yeye apendi vimemo, ila Rais Magufuli anasikiliza ushauri, na ndio maana tumeona aliwaita wadau wa madini, lakini amekuwa akitumia tume mbalimbali ili kuweza kupata ushauri na kuweza kufanyia kazi, kama vile zile tume za kina Profesa Osomani. Demokrasia bila mipaka ni uvunjifu wa amani. Mimi ninasema haya waziwazi kwa kuwa mimi ni mtoto ambaye nililelewa na kufundishwa katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tulifundishwa siasa za mitusi, tulifundishwa namna ya kutukana viongozi na kuwasema vibaya, lakini tulifundishwa kulazimisha maandamano ambayo yalikuwa hayana vichwa wala miguu, lakini tulifundishwa vile vile kufanya siasa za kiki, siasa za matukio. Ndio maana unaweza ukaangalia jimbo la kule Arumeru Mashariki kwa Mheshimiwa Nassari, kule tuliweza kufanya ulikuwa ni msiba mkubwa wa kuzika mbwa ambao viongozi wote wa kitaifa waliweza kufika ili kuweza kuzika mbwa. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea duniani, kilipata kutokea kwetu, lakini tumekuwa tukijifunza, tumefundishwa siasa za fujo na siasa za kufanya fujo za kila aina ili nchi isitawalike. Savimbi alikuwa ni msomi na Lissu alikuwa msomi. Savimbi alikuwa anaabudu maslahi ya wazungu, Lissu pia anaabudu maslahi ya wazungu. Wote tumemuona wazi wazi Mheshimiwa Tundu Lissu akilazimisha makinikia ambayo tulikuwa tunapolwa, ambayo tayari alikuwa yamekwisha kamatwa, yako pale bandarini ya tayari kwa ajili ya kuondoka kwa ajili ya wazungu, lakini tumemwona Tundu Antipas Lissu akilazimisha na akitetea kwa nguvu zake zote yaweze kuondoka, yaweze kupelekwa kwa wazungu. Jamani, huyu ndiyo Tundu Lissu tunayemuona. Nimesikia Lissu akitangaza huko Ulaya kuwa 2020, yani mwaka 2020 anarudi kugombea urais. Jamani, mimi nasema walai, walai wabilai, uraisi atausikia kwenye bomba na hata azikili bila nguo ataupata urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwisho wake utakuwa kama ndugu yake Savimbi aliyekuwa na ndoto za kuwa rais wa Angola. Lakini anaongea anasema kwamba nchi yetu, yeye atakapokuja kugombea urais atakalokuja kulifanya ni kuhakikisha anabadilisha katiba. Ndugu zangu, lazima tuambiane ukweli. Kuna nchi hapa Afrika zina katiba nzuri, kuna nchi na katiba nzuri kama Zimbabwe, lakini wenyewe tumeona. Kuna nchi na katiba nzuri kama Kenya, tunaona wakati wa uchaguzi wanakufa watu maelfu na maelfu, lakini kuna nchi na katiba nzuri kama South Africa. Mimi nataka tuambie, katiba ni kitu kingine na kuwa na kiongozi ni kitu kingine. Katiba kama haijapata kiongozi anaisimamia haiwezi kutusaidia sisi chochote. Ukiangalia nchi ya Marekani wenyewe ilitungwa katiba miaka 1700, mpaka leo hawajawahi kubadilisha katiba, ipo mpaka leo na wanaendelea kufanya tu amendment. Kwa hiyo Tundu Lissu asitake kuwadanganya Watanzania kwamba akileta katiba ndio utakuwa mwarobaini wa matatizo ya Watanzania. Hii sio kweli. Siasa za Tundu Lissu hazifanani na miiko, hazifanani kabisa na miiko na misingi ya Mtanzania, kwani Lissu amewahi hata kumtukana aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba wa taifa, marehemu Julius Kambarage Nyerere. Amepata kumkashifu na kumtusi Mheshimiwa Rais ya awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete akishirikiana na genge lake. Lissu anaendelea sasa leo hii kumtukana rais wa sasa Mheshimiwa Daktari John Pombe Magufuli. Lissu anaendelea kufanya hizi chokochoko kutaka kuondoa amani ya nchi hii. Amekuwa akitumia taaluma yake ya sheria vibaya, pamoja na kuwa alisomeshwa na pesa za walipa kodi masikini wa Tanzania.
Na hii ni laana itarudi kwa Tundu Lissu. Ndugu zangu, mimi baada ya kusema hayo, nimeonelea nitoe mapendekezo yangu ambayo yakisaidia yaweze kutumika. Mimi ninapendekeza kabisa Tundu Lissu, kama walivyokwisha kuongea viongozi wengine wazalendo na wanaoitakia mema Tanzania Yesu, Tundu Lissu afutiwe ubunge wake, kwani amebadilisha matumizi ya kazi yake ya kutumikia wananchi wa Singida na badala yake anatumikia wazungu wa Ulaya na Marekani. Mikutano ambayo ilikuwa aifanye nchini kwake eneo la Singida Mashariki, lakini leo tunamuona anazunguka Ulaya na Marekani. Bunge la Jamhuri ya Muungano lisisite na lisiogope. Watanzania tupo nyuma yao, wamfutie ubunge wake. Lakini la pili nataka niseme, afutiwe mshahara wake na posho zake zote. Hapa naongea na nikipigilia msumari, hakuna lolote la kuogopa, kwa sababu tayari yeye ana mabwana wengine watajua namna ya kuweza kumsaidia. Lakini mwisho, mimi mwenyewe nikishirikiana na wanasheria wazalendo wa Tanzania, nitakwenda kumfungulia kesi mahakamani kwa makosa ya kusema uongo, kutukana mamlaka na kubadilisha matumizi ya ubunge wake. Baada ya kufanya mikutano ya hadhara jimboni kwake, yeye anafanya mikutano Amerika na Ulaya.